Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo ndio hiyo.
Mbona unaonekana huelewi?
Ndio matokeo yenyewe. Yaani ukikubali umekataa, ukikubali umekubali, ukikataa umekataa. Ndio matokeo yenyewe. Tumejitahidi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoka bila bila sawa, lakini da inauma.
Ulitarajia hichi ambacho
Hapana, sikutarajia hiki. Sikutarajia hiki kwa kweli. Yaani unajua wachezaji lazima waelewe. Sisi mashabiki kuna sehemu ambayo tunaenda kuishi. Yaani kule tunakokuishi ni kugumu kuliko ni hapa uwanjani.
Kivipi? Hebu fafanua hapo.
Kule tunaenda kukutana na mashabiki kwa mashabiki. Yaani kuna wale wenzetu wa upande wa pili madunduka, tunaenda kukutana nao. Inauma. Maana kesho wenyewe wanacheza. Yaani wenyewe wameshafuzu tayari. Lakini sisi na maana mechi ya leo ilikuwa ina muhimu kwetu. Moja ni kufuzu robo finali. Mbili ni kupata ile pointi kuwa juu. Lakini la
Kwa washindi wa kwanza kabisa. Nyinyi unahisi katika hatua hii ya makundi mlikosea wapi mpaka mkaangukia hapa mpoangukia?
tulikosea mwanzo. Mwanzo tulikosea. Yaani mwanzo tulikuwa tulitakiwa tuanze vizuri, sio tuje tumalize vizuri. Wenzetu walizichanga karata zao vizuri, wameanza vizuri, wamekuja kumaliza kibaya vibaya kidogo, lakini na wamemshukuru Mwenyezi Mungu wamemaliza vizuri. Lakini sisi inatakiwa tuzichange karata zetu mwanzo, sio hapa tulipofika sasa hivi ndio tuzichange karata.
Nyinyi ndio mko kwenye mashindano makubwa tofauti na wao.
Sawa sawa kuwa na mashindano makubwa, sio sisi tu, hata wao. Maana hata hapo walipo wao sisi ishafika finali. Yani hivyo. Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunarudi nyumbani tutafakari wapi tumejiangukia. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri mwaka kesho inshallah.
Umesema nyumbani pagumu, unamwogopa nani ama kuna nini, hali gani umeweka huko?
Yaani kule kuna mashabiki, nadhani leo ni kulala mapema tu nyumbani, kwa sababu mwaka juzi tulicheza shirikisho mwaka juzi, nadhani tuliishia fainali. Mwaka jana alhamdulillah tukaja tukacheza fainali tukaishia robo. Mwaka huu ilibidi tujitahidi kidogo tuvuke kama ilivyokuwa kawaida yetu, lakini na mwaka huu tena ndio hivyo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipofika, lakini inauma.
Mbona sasa kwamba hali huko ngumu, pagumu.
Hadi huko sawa pagumu, sawa pagumu, lakini hakuna ugumu wa kivile. Ndio maana tukaambia wachezaji lazima watu wajue kitu hiki kimoja kwamba kuna wao lakini kuna sisi, inatakiwa wajitume kwa sababu yetu sisi mashabiki, kwa sababu kitu kimoja umeona sisi tunatoka tunarudi nyumbani, maana timu inatakiwa ipate, maana wenyewe wanaweza kuwa wanalamika bana mhudhurii uwanjani. Sasa sisi tunahudhuria na nyinyi mtupe furaha, lakini da.